Maelekezo yangu kwa Wizara ya Afya kuhakikisha tunashirikiana kwa kuona ni maeneo gani na maradhi gani ambayo yanajitokeza kwa wingi katika mikoa yetu yote mitano ya Zanzibar, ili baadaye maeneo hayo yaweze kuwa adopted na Wizara ya Afya, na Wizara ya Afya tushirikiane na taasisi hii, hasa tukiangalia wakati wa upangaji wa bajeti zetu za serikali. Baada ya kusema hayo, sasa napenda kutamka rasmi kuwa kambi ya tano ya matibabu ya afya bora Maisha Bora hapa Vitongoji, wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, nimeifungua rasmi.
Zanzibar Maisha Bora Foundation ni shirika lisilo la kiserikali linalojikita katika kuboresha hali ya maisha ya Wazanzibari chini ya msarifu na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini mama yetu Mama Mariam Mwinyi, mke wa Rais wa Zanzibar.
Lakini pamoja pia na watendaji katika ofisi za mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Kuna wadau wengine ambao wanachangia kama vile wadau kutoka Wizara ya Afya, Benki ya Watu wa Zanzibar, ZSSF na wadau wengine ambao tunashirikiana nao.
Kuja kwa kambi hii imerahisisha wananchi kupata huduma zote kwa wakati mmoja.
Kambi hii kwa sasa ni ya tano na ushirikiano wa pamoja wa kati ya Wizara ya Afya na taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation katika kuratibu kambi hizi zilianza mwaka 2024. Mpaka kufikia sasa tumeweza kufikia takriban watu 22,000 na katika mikoa yote minne ya Unguja na Pemba. Kambi hizi zimekuwa na utaratibu wa huduma za kibingwa zinawezesha wananchi mbalimbali kutoka maeneo ya vijijini kuweza kupata huduma hizi ambazo awali walitakiwa labda waende katika hospitali za wilaya, za mkoa ama za taifa.
Hii kambi ni moja kati ya programu ambazo tunazifanya katika lengo letu mojawapo la kuimarisha afya ya jamii, ambao katika programu hizi tunaangalia masuala ya lishe, tunaangalia pia masuala ya afya ya uzazi, lakini pia tunaangalia masuala ya namna gani wananchi wanaweza kuwa katikati ya uandaaji wa programu ambazo zinahusiana na afya ya jamii. Uanzishaji wa taasisi hii ilikuwa ni kati ya juhudi tu za kuunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia awamu hii ya 8, yani kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi katika maazimio yake ya kuweza kuleta mabadiliko katika nchi hii.
Tunashukuru sana, alhamdulillahi, wanatuhudumia vizuri tu, hakuna jeuri yoyote, wanatushughulikia. Kwa watoto tunashughulikiwa vizuri, kwa watu wazima alhamdulillahi.
Nilisikia jirani yangu tu aliniambia, hospitali kuna madaktari, jana ninakwenda mie. Ndio hivyo mimi asubuhi nikatoka kwa ajili ya kuja onana. Nimesikia faraja sana hasa. Tena nashukuru na washukuru sana hasa.
Zanzibar visiwa vyetu vyenye watu wakarimu, viongozi waadilifu, Dr. Hussein Mwinyi chini ya Rais Mwinyi, Zanzibar yameremeta na uchumi wa bluu. Zanzibar, Zanzibar maisha bora, maisha bora ye. Zanzibar yang'ara, yang'ara aye.
Matembezi haya ya leo kwa kweli yalikuwa na watu wengi sana kabisa, na mimi ni washukuru wote wale ambao wamepata nafasi ya kutembea nasi, na nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, leo umetupeleka mwendo, kila mmoja anaweza kutembea. Kwanza ni kushukuru sana mama yetu Mama Mariam Mwinyi kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mama yetu, umefanya ibada hiyo ya kuwafanya Wazanzibari nyoyo zetu ziwe na furaha. Hongera sana mama yetu. Kambi hii tunayoizungumza leo imekwenda katika mikoa yote, na hapa tunahitimisha kwa ile raundi ya kwanza. Kwa hiyo mama yangu Mama Mariam Mwinyi, kazi uliyoifanya ni ya kutukuka, tunakushukuru. Hatuna maneno mazuri ya kuyasema leo, tungeyatafuta tukayasema.
Nimefarijika kuona kwamba kambi hizi tano zimeweza kufanikisha kuwafikia zaidi ya wananchi 28,300, ambapo lengo letu tuliweka kuwafikia wananchi 25,000.
katika kuwapatia huduma za kibingwa na huduma za msingi za afya bila malipo. Takwimu hizi zinaonyesha mwitikio mkubwa wa wananchi ambao imepelekea kuvuka kiwango cha lengo tulilojiwekea. Hivyo natoa wito kwako mtendaji mkuu wa taasisi pamoja na watendaji wengine wote wa ZMBF na washiriki wetu wote kuzidisha ari na ufanisi wa utendaji kazi katika kuyafikia malengo yetu tuliyojiwekea. Kwa pamoja tuhakikishe kwamba kila Mzanzibari bila kujali rangi, dini, kabila, chama cha siasa au sehemu anayoishi anapata huduma bora anazostahiki. Na baada ya kusema hayo, naomba nitamke kwamba kambi ya tano ya matibabu naifunga rasmi. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.